بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد يكم حمد الله تبارك وتعالى. أيها الأخوة المؤمنون عباد الله، naendelea darsa yetu kitabu Tauhid, na leo tunaangalia babu ma jaa anna sababu kufuru bani adam, yale yaliyokuja kwamba sababu ya kukufuru binadamu, wa tarkihim dinahum, na kuacha kwao dini yao, huwa alghuluwu fi salihin, ni kupindukia kwa kuchupa mipaka kwa watu wema. Ni daraja watu wema wakachupa mipaka wakawapa sifa ambazo hawastahiki kuwa nazo, kama kuwafanya wao wanastahiki uwezo kama wa Allah vile kuleta manufaa au kuondoa manufaa, kuondoa madhara au kuleta manufaa au kusababisha kitu fulani kitokee au kisitokee. Wana itikadi zao kama hizo, ndio sababu ya kukufuru binadamu, yani kupindukia mipaka, kusifu kwa watu wema, ule wema wao wakapindukia wakawapa sifa zaidi ya zile hali yao ya kiumbile yao waliokuwa nao walioambia Allah tabaraka taala. Wa kauli llahi, na kauli yake Allah azza wa jalla aliposema, ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum, enyi watu mliopewa vitabu nyinyi msipindukie mipaka katika dini yenu. Ghuluu maana yake kuchupa mipaka katika dini, tena ukavipa sifa vitu ambavyo havistahiki kupewa sifa ile, ukavipa vitu vilivyoumbwa ukavipa sifa ambazo ya kufikia sifa ya Allah ya mwenye kuumba. Surati 7 hiyo, la taghlu fi surati Nisa hiyo saba, surati Nisa ya 171. Wa fi sahihi, na katika sahihi, ana Ibn Abbas radhiallahu anhuma, kutoka Abdullah ibn Abbas Allah miradhi na babake, fi qauli llahi ta'ala, katika kauli yake Allah ta'ala anasema Abdullah ibn Abbas, waqalu, na wamesema, la tadharunna alihatakum, musiache hii waabudiwa wenu, yani miungu yenu hii, la tadharunna waddan wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra, wala msimuache huyu waddan wala suwaa wala suwaa msimuache, wala yaghutha na yaghutha pia msimuache, wa yauqa na yauqa msimuache, wa nasra na vile vile nasra huyu msimuache. Aya 23 katika surati Nuh. Qal, amesema Abdullah ibn Abbas, hadhihi asma'u rijali salihin, haya majina yalioitwa hapa hawa kina Suwa, Wadda wa Suwaa wa Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, haya ni majina ya watu wema, min qaumi Nuh, katika watu wa Nabii Nuhu. Falamma halaku, zama walipokufa hawa, uhiya auha shaitanu ila qaumihim, basi shaitani akapeleka wahai kwa watu wake, watu wa Nabii Nuhu wale, an insibu ila majalisikum, akawaambia simamisheni katika makazi yenu, allati ambayo kanu yajlisuna, makazi ambayo walikuwa wanakaa, fiha, katika makazi hayo, ansaban wasamuha biasmaihim, yani wasimamisheni hawa, chongeni masanamu yao muyasimamishe humo, halafu muyaite majina yao hayo hayo, kina Yaghutha wa Yauka wa Nasra, wote wasuwa Wadda wote wawaite na majina yao. Fafaalu, wakafanya, walam tu'bad, lakini hayakuabudiwa, yakabaki tu kumbukumbu tu kwamba hawa ni watu wema. Lakini hata idha halaka ulaika, mpaka walipoangamia wale waliokuwepo wakati ule wale, wanusiya alilmu, nani ilmu ikasahulika ikawa haijulikani, ubidat, yakaabudiwa yale au kina Uzza, Wadda una Wasauqa wa Yaghutha wa Nasra, wote wakaabudiwa, lakini asili yake ni watu wema. Lakini sheitani aliwapelekea wahai kwamba simamisheni, yani chongeni masanamu yaweke katika makazi yenu hapo, halafu mwaite majina yao wao wenyewe hao. Wakasema huyu tumuite Yauqa, huyu Yaghutha, huyu Waddan, huyu Yaghutha, huyu Nasra, wakawaita hivyo, lakini wao hawakuabudia wale. Lakini walivyokufa wale ambao walikuwa wakijua kwamba sio wenye kustahili kuabudiwa, elimu ikasahaulika, basi wakaabudiwa, wakafanya miungu. Qala Ibn Qayyim, amesema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, fi ghairi wahidin min as-salaf. Qala, amesema ghairu wahidin min as-salaf, Anasema wamesema sio mmoja katika wema waliotangulia. Lamma matu, zama walipokufa hawa, akafu ala quburihim, wakasimama katika makauri yao. Thumma sawaru tamathilahum, kisha wakatengeneza picha zao, masanamu yao yale. Thumma tala alaihim alamad, kisha zama zikawa refu kwa wao zimepita. Faabaduhum, wakawaabudia. Maanake wale wa mwanzo wakaondoka, wakazaliwa wengine, ikasahaulika ilmu ya dini, watu wakaanza kuabudu, wakasema hawa ndio walikuwa wakiabudia wazee wenu, na shetani akawapelekea wahai, akawaambia hawa ndio walikuwa wakiabudia wazee wenu, hawa ndio wakiwaletea manufaa hawa, ikija mvua wakipata riziki wao, na nyinyi sasa hivi waabudieni hawa. Wakawaabudu kwa wahai wa shetani. Wa an Imran an Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kutoka kwa Umar haika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema la taturuni kama atarat an-nasara ibn Maryam, msinipindukizie mipaka mimi, yani mkanipa sifa mpaka kupindukia mipaka sifa zangu, kama walivyofanya manasara kwa Ibn Maryam ni Isa, wakamfanya mtoto wa Mungu, wakamfanya yeye mwenyewe ni Allah mwabudiwa. Basi wamempa sifa hizo, ndio akachupa mipaka. Kwa hiyo na mimi msinisifu mkanipindukia mipaka kama hivyo. Anasema la taturuni, msipindukie mipaka katika kunisifu, kama atarat nasara ibn Maryam, kama walipindukia mipaka manasara kwa Ibn Maryam. Innama, haikasi mengine, ana abdun, mimi ni mja tu. Faqulu, basi semeni abdullahi wa rasuluhu, semeni hivyo, mja wa Allah na mtume wake. Msianze kusema sayyidu sijui nini, haya mengine yanaletwa tu, lakini sivyo mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Asema qulu abdullahi wa rasuluhu, semeni huyu ni mja wa Allah na mtume wake. Akhrajahu, hadithi amesimulia Bukhari na Muslim, wote wawili wamesimulia katika sahihi zao. Waqal, na akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, iyakum wal ghulu, ole wenu nyinyi na kupindukia mipaka, kuchupa mipaka. Fa innama ahlaka man kana qablakum al-ghulu, kwani kilichoangamiza wale waliokuwa kabla yenu nyinyi ni ghuluu, ni kupita mipaka tu kwa watu wema wao, ndio kukawafanya wao wakaangamia, wakawaabudu. Wali Muslim, na katika riwaya ya Muslim, an Ibn Mas'ud, kutoka kwa Ibn Mas'ud, anna Rasulullah sallam qal, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, halaka almutanatti'un, qalaha thalatha, amesema wameangamia wale mutanatti'un, na ameyasema hayo mara tatu. Mutanatti'un ni watu wenye kuchupa mipaka katika dini zao, wakafanya wakaleta sifa kuwasifu watu wema tofauti na vile wanavyosifiwa. Kwa hiyo akasema Mtume, watu wenye sifa kama hizo wameangamia. Kayasema hayo mara tatu. Ndani yake kuna masaili, lakini insha Allah darasa hili itaishia hapa. Hai masaili itakuja kuangalia katika darasa itakayofuata. Almuhimu kuzingatia haya kwamba sababu ya kufuru binadamu ni ghuluu fi dinihim, kufanya kupindukia mipaka katika dini yao tu, wakawapa sifa wale watu wao wema waliokuwa nao, mwisho wakawaabudu, wakawafanya wanastahika ibada. Hii ndio sababu ya kuangamia. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.